Bwana Yesu asifiwe sana. Majina yangu ni Apostle Levi 001. Nimekuja na ujumbe ambao nitakupa sasa hivi. Basi wale watu ambao wanaamini kuna ODM na wale wanaamini hakuna, na Wakenya wote munisikilize. Mimi ni mtumishi wa Mungu, I'm not a political analyst, I'm not a content creator. Mambo yote ambayo huwa nazungumza ni kuoneshwa au kuambiwa, na hakuna jambo ambalo nimelipost likakataa kutimia, la nchi yetu, la za nchi zingine. Basi munisikilize. Niruhusu nianze kwa kusema maneno haya ambayo yalitamkwa na Kristo mwenyewe alipokuwa hapa duniani. Alisema adui wa mtu ni mtu wa familia ama mtu wa nyumba yake. Basi nimekuja na sauti hii, nimejaribu kulala imeshindikana. Kuna mambo yamefanyika leo. Basi katika ulimwengu wa roho tu nikawa naoneshwa 1 2 3. Basi sikilizeni maneno haya watu wa ODM. Nataka niwaambie kitu hiki ambacho kitawafanyikia. Number 1, adui wa mtu ni wa nyumba ya kwake. Baba alipokuwa hai alipenda Sifuna, aliongea, alimtetea, alimdefend, alijua Sifuna anayo future. Na siku moja akasema the latest words ambazo baba alizungumza kuhusu Sifuna, alisema mkisikia Sifuna anaongea basi mjue ni msimamo wa chama. That is the original ODM. Nilisema kwenye video nyingine kwamba ODM ile ambayo ni ODM original ilizikwa na baba, kwa sababu wale watu ambao mnawaona ambao wanasema ya kwamba wako ODM, mnawaona wote, their body language, their character, vile wanavyofanya vyote inawaonesha kwamba hawakuwahi muheshimu wala baba wala kutambua maono aliyokuwa nayo, hata hawakuelewa chochote baba alikuwa anasema. Tabia zao zimeonyesha wazi kwamba wao walikuwa wasaliti, wamemsaliti tu na mumejionea. Kuna wale wako kwa serikali, angalia kile ambacho wanafanya kutoka wachaguliwe kwa hizo serikali na hizo nyadhifa. Ni nini wameleta change kwa Wakenya? Nothing. They can't, because they have nothing, they know nothing. Kuna kitu wanajua? Hakuna tu. So niko hapa nizungumze na nyinyi. Kuna video nilisema kwamba ODM itagawanyika mara tatu, na ndivyo ilivyo. Uzuri ni kwamba mpaka Rais Ruto anajua hawa watu wote wa ODM, anajua who they are, na anajua kitu kimoja, anajua kwamba ikiwa hawakuweza kudeliver kwa baba, they never made baba president, they never voted for baba 100%. The ODM, they never voted for him 100%, especially kule kwa Wajaluo, they never. Are we together? So ikiwa baba mwenyewe Jakom hawakuweza kumpigia kura 100%, basi yeye ndio wataweza kumpigia kura. He knows that. And that is why unaona akienda kwa Wasomali. And that is why unaona akijaribu kushika watu wengine hapo na pale, because anajua hawezi akatrust watu kutoka Nyanza. Believe that. He knows that. He knows you never delivered 100% to Baba. He knows you cannot deliver to him. Anajua hivyo. So kile ambacho anafanya atawatumia tu ku achieve what he want. And after that hana haja na nyinyi. I'm telling you this as a servant of God. Are we together? So sasa kama kuna makosa mumefanya leo ODM, akina Oburu, kama kuna makosa umefanya, umesaliti ndugu yako. You are betrayed your blood brother. And there is no peace for betrayers. Take that to the bank. I'm talking as a man of God. Mimi hakuna kitu nimezungumza kikakataa kutimia. Basi nisikilizeni. Najua mna kiburi, mna pesa, mna kila kitu. Na hamuaminiki mambo za Mungu. You don't believe. Mnaamini pesa zenyu na ushirikina. It's okay. Basi nisikilizeni maneno ambayo nimesikia, nimeona yatakao wafanyikia nyinyi, na muone sasa. Save this video. It will happen. I spoke about Baba and I spoke in parables.
After 5 days, it happened. All right? Now listen to me, you guys. Wasaliti wote ndio wale walikuweko kule kusema kwamba hawamtaki Sifuna, because sauti ya baba iko ndani ya Sifuna na Winnie na Babu na wengine akina Osotsi na wengine. Munawajua people who are talking what Baba was talking. Oburu anaongea kitu tofauti na kile ndugu yake alisema. Ndugu yake alisema kwamba 2027 watajipanga upya. Alisema kwamba watu wakae wasaidie Ruto hapa na pale mpaka 2027, na akauliza nani alisema kwamba 2027 hatutasimamisha rais? Those are the words of Baba. It is in public domain. Now, because you guys, you are betrayed Baba, let me tell you something and mark my words, it is going to happen. Number one that will happen, mizimu ya baba itawafuata. Mizimu ya baba itawafuata. Every person who have betrayed him will be disgraced. Ataaibika. Hatachaguliwa. Hatachaguliwa. I'm telling you that. Hatachaguliwa. That is number one. Mizimu ya baba itahakikisha you will never achieve what you want. Hiyo yenye iko kwa akili yenyu, mnafikiria kwamba mumetoa Sifuna na wale wengine kwamba mtafaulu, hamutafaulu. Mtatumika kama tissue. You will not attain what you want. Me am a man of God. Sijulikani, lakini nina sikio la Mungu. Sawa sawa. Number two, mizimu ya baba itahakikisha kwamba mtafedheheshwa, mtaaibishwa. Kuna mahali mtaenda hamutaamini. Kuna mahali mtaenda, mahali mlikuwa mnapigiwa makofi, mahali mlikuwa mnagojewa kugojewa, kuna mahali mtaenda mtafukuzwa. You will not believe it. Your rallies will not be attended. Na zile zitakuwa attended, kuna watu watawaambia on your face ya kwamba mumesaliti baba. Hiyo mizimu itaamusha watu. It will disgrace you because you have betrayed him. Are we together? Jambo lingine ambalo hamtapenda kusikia ni kwamba mugoje ajali. Kuna ajali zinakuja kwenyu. Ajali, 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 gari sijui nini, ajali zinakuja. Ajali ya kila aina inakuja kwenyu. Nimesikia sauti hiyo. Are we together? Mtaona kile ninasema. Mtaona kile ninasema. Jambo lingine ambalo litafanyika kwenyu, mugojee maradhi. Kuna watu wengine sasa, wengine wenyu ni wagonjwa, lakini sasa hivi kuna maradhi sasa, mizimu itaamusha ndani yenyu. Mizimu ya baba itaamusha ndani yenyu, itaamusha ndani yenyu, itaamusha ndani yenyu. Kuna watu wataanza kulazwa hospitali. Utasikia ndio huyo fulani ako hospitali fulani, fulani ako hospitali fulani. You are going to hear this. Mark my words. Si kitambo. Kuna watu saa hii muko kwa ODM. 2027 hata hamtakuwepo. You will not be there. Mizimu itawafuata. Itawafuata kabisa. I'm telling you for free. Itawafuata. Itawafuata. Hospitali mutaenda, mutalazalazwa huku. Na ujue hiyo ni ugonjwa ambao hautapona kwa hospitali. Itaamusha ndani yenyu. Wait and see that. Namba ingine, kuna watu hata wataaga dunia kwa sababu roho hiyo itaamushwa, maana you are betrayed Jacob. Ya mwisho, mtagawanyika. Hata nyinyi ambao mmekutana mkapanga hiyo njama yenye mmepanga, na nyinyi kuna vita, it will arise between you, mtavurugana, mtavurugana. Hiyo chama itakuwa chama kwa mdomo, lakini kwa ground hakuna, maana mumebetray baba. The only cure and solution ni kufanya matakwa ya baba. A wise person listens. Munaweza mkakaa chini mkaona mlikosea, mkarekebisha makosa. Wait and see. What I've told you is going to happen. It's going down.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Shukran sana kwa wakati wako.
Majina yangu ni Apostle Levi 001.
Kama ulivyomsikiza Nabii Levis akizungumza hapo, akitoa tu unabii ambaye ameweza kupewa kutoka kwa Mungu jinsi alivyosema yeye mwenyewe.
Nimekuja na ujumbe ambao nitakupa sasa hivi. Basi wale watu ambao wanaamini kuna ODM na wale wanaamini hakuna, na Wakenya wote munisikilize.
So ameweza kuzungumzia mambo mengi kuhusiana na kutolewa kwa Edwin Sifuna kama Secretary General wa ODM, na akisema kwamba Raila, yani ile Raila bado
Mimi ni mtumishi wa Mungu, I'm not a political analyst, I'm not a content creator. Mambo yote ambayo huwa nazungumza ni kuoneshwa au kuambiwa, na hakuna jambo ambalo nimelipost likakataa kutimia la nchi yetu, la za nchi zingine.
mzimu ya Raila bado itawavuruga wale wanachama wa ODM, kila kitu ambao jinsi walivyomsaliti na kumtimua Sifuna
Basi munisikilize, niruhusu nianze kwa kusema maneno haya ambayo yalitamkwa na Kristo mwenyewe alipokuwa hapa duniani. Alisema adui wa mtu ni mtu wa familia ama mtu wa nyumba yake.
mwenyekiti wa ODM, na sasa hivi ameweza kuzungumza hayo.
Basi nimekuja na sauti hii, nimejaribu kulala imeshindikana.
Sijui una maoni gani kuhusiana alichosema Nabii Levis?
Kuna mambo yamefanyika leo.
Kama uko na maoni niachie hapo kwenye comment section.
Basi katika ulimwengu wa roho tu nikawa naoneshwa 1 2 3.
Kama hujasubscribe na kuomba uweze kusubscribe, finya notification bell ndio wakati wote tutapata habari kama hizi unakuwa wa kwanza kuzipata.
Basi sikilizeni maneno haya watu wa ODM. Nataka niwaambie kitu hiki ambacho kitawafanyikia.
Hadi wakati mwingine, nakutakia jioni njema.
Number one, adui wa mtu ni wa
Asante sana.